Katika maisha ya imani ni muhimu uzingatie mambo yafuatayo. Kujijua mwenyewe. Jijue mwenyewe, mimi nimempokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Jijue mwenyewe, usisubiri watu wakwambie, jijue mwenyewe. Ndio maana Paulo anasema jitahidi kujionyesha ya kuwa umekubaliwa na Bwana. Jitahidi kujionyesha. Sawa jamani? Jitahidi kujionyesha. Sasa unajitahidi vipi kujionyesha? Kipindi cha kusifu, sifu kweli. Kama kutoa, toa. Kama kuhubiri, tukikupanga zamu ya kuhubiri kweli. Sawa? Unajua mimi nimewahi kutokea na mtu mmoja anasema size, unajua mimi naimba kidogo ili angalau nitunze nguvu za kuimba siku ya kuja kwa mwana kondoo. Wewe, yaani umeshika pesa, unashindwa kuihandle na kuitumia uliyoishika. Unasubiri kuibalansia ambayo unaitafuta. Huwezi kufanya. Kwa sababu pesa uliyoshika ndio mtaji wa kuifikia ile nyingi, si ndio? Sasa hii ndogo umeshindwa kuitumia alafu unasubiri. Unaweza wewe? Kwa biashara ufai. Haleluya.
Mm.
Kuna watu wanampanga kuhubiri, anahubiri kidogo kidogo ili apate kuhubiri tena siku nyingine. Unajuaje? Yaani nikisimama kuhubiri na hubiri kama sirudii tena. Kesho sijui, nimepewa leo. Kesho sijui, mnaelewa jamani?
Mm.
Nimepewa leo mimi. Kwa nikisimama kuimba naimba leo. Nikisimama kucheza nacheza leo. Nimetangaziwa michango na changa leo. Kesho sijui. Kesho hata ingekuwa nzuri bwana, ina uzuri wake. Lakini leo hii inaizidi kesho. Kwa sababu leo naiona, leo naitumia na leo naifahamu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo lazima ujijue, jitambue, mimi nimeokoka, nimempokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Hali yangu iweje? Maisha yangu ya kawaida katika jamii yangu, maisha yangu ya imani yaweje? Kama ni biashara niziwekeje? Jijue. Usitawaliwe na kitu chochote. Ukitawaliwa unamkufuru Mungu. Ni moja ya dhambi. Ukitawaliwa na rasilimali zinazomiliki au unazozitumia, maana yake wewe unamkufuru Mungu. Mungu aliweka sisi tuzitawale mali zote. Sawa? Ndiye Adam, ili Adam akatawale kila kitu, akatawale. Tawale samaki, wanyama, ndege, kila kitu atawale. Sasa kama wewe unatawaliwa tayari unasema Mungu yeye alishindwa kuplani. Haleluya.
Mm.
Unataka kusema Mungu alishindwa plani. Sasa kama Mungu alishindwa plani, sisi tunaweza? Sasa nini tuache tukusali? Kwa sababu Mungu mwenyewe alishindwa, sasa sisi tunaweza. Usitawaliwe na kitu. Kwa anza kujipanga vizuri, weka vizuri ratiba zako, kama ni kazi, kama ni biashara, weka vizuri ratiba zako. Usilete uzembe.